Hi guys, habari zenu? Mko poa? Akisi munijibu. Na mnaona vile nimewatembeza leo. Kwa majina naitwa Rosie wa Morgan. Leo nimetembea hapa Eldoret. Leo ni siku ya birthday yangu. Na muniibie kwanza eh? Ah, good. Wacha kwanza niibie ka happy birthday ndio at least nifurahie. Happy birthday to me.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy.
Ai, hiyo imeenda vizuri kweli. Tuongozwe na mtu mmoja.
Haya, let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy.
Happy birthday to me.
How old are you now?
Mingi. Okay. Asanti, Mungu awabariki sana. Leo nikasema aje, tuta change kidogo. Vile tumekuwa tukifanya birthdays zangu, tumekuwa tukifanya tuna wafanyakazi wangu, tunakula keki peke yetu, lakini leo tukaamua tukuje hapa Eldoret, mahali panaitwa Teleview. Ni Teleview, si ndio? Teleview kuona watoto wetu, ni children's home. Tukuje tusherehekee pamoja nao. At least tuwapee blanketi, tumewabebea blanketi. Si mnaona venye huku kuna baridi? Tumewaletea blanketi, tumewaletea food na pia tukakuja na keki. At least ndio hata mimi nisikie vizuri mkisherehekea birthday yangu hapa. Si Mungu awabariki. Naona vile mumejitolea akina Mose na marafiki zake, pia wafanyakazi wangu ninawapenda. Msi mnajua nawapenda. Thank you, thank you, thank you Morgan. Morgan leo ako hapa, hata yeye amesema siwezi acha mam. Wacha asherehekee pamoja na mimi. Mimi niko na furaha sana. Thank you, my PA ako hapa, simuoni. Thank you Grace, amekuwa wa baraka kwangu. Mungu akubariki sana. Asante, asante kwa kusikia mwito wangu na kukubali kuja ndio tusherehekee pamoja na hawa watoto. Yes, Mungu awabariki.
Niko na swali huya, siku ya leo utaendelea kusimama na hawa watoto ama ni leo tu kwa sababu
Si leo tu. Okay, si leo tu. Asante kwa hiyo swali. Ni tutakuwa tunakuja. Tutakuwa tunapanga na watu wa Eldoret. Tutasema ni per month ama tutapanga, lakini hatutawaachilia. Hii ndio mara yetu ya kwanza. Tutaongea na wakubwa watuambie ni nini tunaweza wa support nayo. So si mara ya kwanza. Saa hii tunaenda kutengeneza urafiki, tutakuwa tunakuja mara kwa mara.
Because wakati ulisema kuanzia saa 8 hawa watoto wamekuwa wakikusubiria hapa na wamekuwa na hamu sana kukuona. Hata ukifika huko ndani utaona wenyewe pia wako na hamu kukuona. Maybe wengine wanasikia tu Mrs. Morgan ama Morgan, wako na hamu sana kukuona na wamekukaribisha.
Okay, mimi nilisema aje, si tumezoea kuja kukula lunch, saa zingine breakfast. Mimi nikasema nitakuja kusherehekea nao jioni juu nilisikia kuna wengine wanaendaga shule na ningetaka kukutana nao wote. Wenye walikuwa wanaenda shule nikasikia wanatoka saa 11. So ndio tumekuja hii masaa ndio tuwapate wakiwa wote. Yeah.
Asante sana.
Okay, mi naitwa Grace, PA wa Morgan, director boss yangu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutufikisha hapa. Pia nashukuru director Baba Morgan, nashukuru director Mama Morgan kwa sababu ya kufikiria hawa watoto. Mungu akubariki sana na awaongezee mingi, awaongezee miaka mingi na muishi miaka mingi na waondolee magonjwa pamoja na watoto wenyu, na tunawapenda sana kama bosi wetu.
Thank you.
Good.
Wacha niseme kitu. Sisi tuko na maduka hapa Eldoret, tuko na duka pale Watergate na tuko na duka yenye tumefungua juzi kubwa sana inaitwa Sifa Branch iko Lincoln. Pia tuko Nakuru. Nakuru tuko na duka ngapi? 4.
Na pia tuko Kakamega na tunaelekea Kitale. Watu wa Kitale wajitayarishe, tunakuja next week, next month, sorry, next month. So wajitayarishe kwa sababu tunahitaji wafanyakazi mara pale. Siwache tuongeleshwe na mfanyakazi wetu mmoja ama wawili, ndio tuangalie wasichana na ya nani ata
Kwa majina ni Jared Mogire. Mimi ni mfanyikazi wa Morgan Wholesalers hapa Eldoret. By the way, ni jambo nzuri kwa director kufikiria kuja katika sehemu hii haswa kusherehekea nao watoto. Ni watu wengi ambao wamebarikiwa lakini hawakumbuki watoto kama hao. Wanawacha wakilala kwa baridi, wakiteseka, lakini our mom here, yeye ako na huo utu, ako na huo moyo, ndio maana ameamua akuje leo hii aweze kusherehekea na hao, na imekuwa ni kama coincidence, ni siku yake ya kuzaliwa. Hata mimi sikuwa najua, nilikuwa nimesahau, though najuanga. So ni kitu mzuri. Unajua watoto kama labda hata kupata kama hiyo keki na hiyo sherehe inakuanga shida sana, labda wanaionanga kwingine, lakini as wa Morgan family pamoja na our mom leo tumeamua tukuja hapa tusherehekee. So tumewaletea vitu mingi, tuko na unga, tuko na kwinja, tuko na mafuta, yani chakula ni mingi itawatosha, si ya leo peke yake, na sherehe si ya leo. Si tutamaliza nao, lakini tukitoka watabaki wakipiga sherehe na kutukumbuka bado. Na si ati tumekuja kwanza hapa peke yake. Our mom by the way wanafanya hizi vitu huko Nakuru wapi wako na testimony. So kama wamefika Eldoret, watu wa Eldoret tukue tayari juu mama akianza kitu aachili, lazima atamaliza. Ni hayo tu, asanteni.
Na niseme hata si hapa tu, ukiona kuna children's home ingine inahitaji msaada, mnatupigia simu. Sisi tuko ready kusupport children's home hapa Eldoret. Mkisikia kuna children's home inataka msaada wa Morgan nako, tumefungua hiyo mlango, mnatukaribisha na tuko ready kuwatembelea. Yeah.
Last year ulikuwa na Children Homes pale Nakuru, unaweza ongelea?
Ilikuwa Eldoret.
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 Eldoret hapa Street Children.
Okay, nakumbuka last year
Ulikuwa ongea. Street Children.
hata sikuwa but nilitumana kuna children's home na street boys wenye tulituma Mose, yeye ndiye alikuwa anashughulika nao na tulipea watoto Christmas vizuri. Pia pale Nakuru tulitembelea children's home nne na pia tukapea children's home, tukapea hawa vijana wetu wa mtaa pia tukawapatia chakula na siku ya Christmas pia tukawaita pia tukawapea food. Hiyo ni kazi tumekuwa tukifanya na tutachoka.
Umeifanya for how long?
Acha niseme ni muda mrefu kama 5, nilianza 5 years ago. Hapa kuna umbu.
Because leo ukitangaza vile mlitangaza saa 8 mtakuwa hapo, kuna rafiki yenu alikuja hapa na sukari 50 kg. Nafikiria alifuatilia sana.
Aliona nimepost na akaleta 50 kg. Anaitwa Ideal Malimali.
Ideal.
Nilipost kwa Morgan anakuja hapa na akatoa 50 kg sukari.
Thank you very much. By the way, tumpigie makofi. Hiyo ni kitu yenye tutakuwa tunafanya. Nimeona watu wengi wanataka tukuje pamoja na hatutafungia wanabiashara kuja kubarikiwa pamoja na sisi. Tutakuwa tunafanya hivi, tunapanga, unajua kama hii tumepanga jana. So tutakuwa tunapanga kama tuseme siku ngapi mbele, kama before one week, si ndio? Tukipanga at least ndio tuna welcome wenye wanaweza taka kukuja kubarikiwa pamoja na sisi, wanatoa vitu zao, tunakuja pamoja. Mi najua kama tungetangaza kuanzia jana, sahii tungekuwa wengi sana, tungekuwa wengi sana. Na wacha nirudie, watu wasishindwe ni kwa nini tumekuja usiku hapa. Leo ni siku ya shule, ilikuwa si leo ni Friday, so lazima tungegoja watoto watoke shule kwa sababu tulikuwa tunataka tuwapate wakiwa wote. Mimi pangu nilikuwa nataka nipate hao watoto wakiwa wote, ndio at least keki yangu tukule pamoja nao wakiwa wote. Wengine wasikuje jioni kusikia kuna mtu alikuwa ameleta keki na hawakupatiwa. Yeah.
Kwa ule mtu wako hapo nje na maybe angetaka kusupport kwa hii ni initiative yenye umeanzisha, anaweza kureach aje?
So Okay, hapa Eldoret si tumesema tuko na duka Lincoln na Watergate, lakini pia tuko na namba. Mimi naweza peana namba ya Eldoret ya Nimo, uko wapi? Upeane hiyo namba ni 07 0715 016 194. Hiyo ni namba ya Eldoret yenye at least ukitaka kujiunga pamoja na sisi yenye unaweza piga ndio at least tushikane pamoja. Yeah.
Salimia watu wa online ndio wana watch over 20.
Watu wangu online wa Eldoret ninawapenda sana. Pia watu wa Nakuru, mahali popote huko, nataka kuambia mimi ninawapenda sana na asante kwa support yenu. Tumeona vile mmekuwa mkipigana vita zetu hata online. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Customers wetu tunawapenda. Nimeona vile Eldoret mnajaa, saa zingine hata ni mimi nakosa mzigo. Si Mungu awabariki sana. Na ninajua Kitale pia tukienda mtakuja mtatusupport. Na wacha niongezee kitu. Kuna watu at least wanasema, hey, naweza taka kubarikiwa, naweza taka kazi yangu inuke kama ya WAMORGAN. Wacheni tufanye kitu kama hii. Ndio at least ukijitolea, Mungu na yeye anafanya nini? Anakubariki. So ni vizuri kuangalia watoto wenye hawajiwezi. Huku nje watu wako na shida mingi. Kuna mtu hata saa hii ako hosi mahali. At least unakuta unaweza support huyo mtu na 5000 ameshindwa kununua dawa, wengine hata wamefungiwa kwa hospitali kwa sababu ya pesa kidogo kama 2000. Usiseme ati utaenda kufanya mambo ile wakati utabarikiwa. Mimi ninajua unastahili kuanza na ile kidogo yenye uko nayo. Juu kama sisi WAMORGAN, my friend hapa alikuwa ananiambia, tulikuwa tunaishi naye kwa plot, alikuwa ananiambia nilianza kupeana chapo, chapati. Si mnajua vile tulikuwa tunapika chapo kwa na kagitheri, unagawia kila mtu kwa ploti, si ndio? So hata sisi wanabiashara wa Eldoret, wacheni tufanye hivi. Ile kidogo uko nayo, hata kama wewe ni mwanabiashara, ukisikia WAMORGAN ametangaza tunaenda Children's Home, leta hata kama ni nguo mbili, leta hata kama ni sukari kilo 1, na Mungu ataendelea kuinua kazi yako, na Mungu huwa anaangalia moyo. So ukijitolea na yeye atakubariki. Yes.
Wewe hakuna Mungu kama wewe, hakuna upendo kama wako, hakuna kama wewe, hakuna Mungu.
Okay, kwa majina naitwa Joyce Werimo na ninafurahia kuwa mahali hapa. Actually today is our boss birthday and we are very happy even to celebrate it with her. Juu mi najua watu wengi hawezi fikiria kucelebrate na watu wengine, but she thought it twice to come and celebrate with others, and that is so thoughtful. So sisi tutamwish a good happy birthday na tumwambie tunampenda sana. On behalf of wafanyikazi wote tu Eldoret, Kakamega na Nakuru, tutamwambia tu tunampenda sana, and hapa Jesus Love tumekaribishwa and tunafurahia tu sana. Yes, asanti.
Saidia wengine, nani atatuongea?